Hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love.
Personally niliambiwa soma uende campus, usiende campus kusoma.
Ambiwa aje, wewe soma. Ukifika campus, mamazi ndio watakuwa wanakutafuta.
That one was a lie.
Niliambiwa.
Na, but hiyo ni ukweli.
Kwanza mi umefika hapo ukaona vitu ni different kwa ground.
Campus, honestly, according to what I've seen, okay, the least I have seen ni eti we
For the few months umekaa hapa.
By the way, ulisema ni fresher.
kwenda.
Wewe ni fresher.
Inamaanisha hajamaliza mwaka hapa.
Hujamaliza mwaka bado.
Nasikia vibaya kwani mi niko sawa. Mi niko
Huko
Hata by the way, sidhani kama unajua Kirinyaga vizuri.
fine. Mi ni fresher, guys. Mi si fresher, mi ni first year.
Mbona hiyo jina inauma kusema wewe ni fresher?
Fresher, unajua nini?
fresher, mimi ni fresher.
Lazima kukuwe na difference ya fresher na first year. Fresher ni mtu totally confused, mtu totally kienyeji.
Okay. Ni confused wewe si confused.
Mi nakaa confused.
Juu sasa kuna kitu unajua Kirinyaga hapa. Kitu unajua ni Ngomongo tu na mjini.
Okay, ni gate.
Si nimekuambia nimekaa Kirinyaga for how many years?
Soko.
Hadi si years.
How many years?
Ushasahau.
Mwaka
6.
Oh.
miaka 6. Labda kwenu ni Kirinyaga basi. Unaona first year yangu? First year, first semester ilikuwanga mbaya buda.
Okay, first year, honestly, mi nikiingia nilikuwa like na expect nifanye exploration. Hey, my lord.
That's you know. Acha nikwambie. Wewe tuseme sasa niko first year, mimi na wewe tuko first year. Nimekupata wewe kama manzi yangu first year. Na huko hapa tu unadai ku explore.
No.
Mimi nasema huyu ni manzi yangu, lakini uko na idea ya aje?
Si mi nita explore tu chini ya maji kwani?
Sasa nisijue mimi.
Unajua why?
Sasa unaona ndio tunasemanga aje.
Sasa unaona like okay, kuna watu, kuna honestly kuna I know girls wako like namaliza campus, nimejieka vizuri, mimi ni vajo. Nikienda camp nyama,
Ah,
Uongo hapo kwa vajozi.
nasema for example guys.
Hiyo example to.
Hakuna hata usitumie example.
Yo ya vajo to.
Eti vajo.
Basi wacheni
Vajo to. Campus
Haya, hapana.
nimalize. Nishaanza.
ukipata kamba msichana vajo
Campus gani hiyo?
Kai.
Ai, hapana.
Wa.
Labda.
Okay, acha tu assume. Okay, sema.
Sawa.
Hawa ni feminist.
Hakuna cha ufeminist hapo.
Na no. Wale kuna msichana sasa kamboti ni nini? Ni vajo.
Achana na kampo.
Yeah.
Acha, kuna msichana mwenye saa hii ako shule kuanzia first years. Mwenye
Hadi kwanza first. Chana first year high school.
but the world is cool.
Nyinyi ni wadinyi tu.
World imekuwa kuku sasa vibaya.
Mnadhani mmedinya kila mtu.
Fuck. Sikia nikwambie juzi juzi nikiwa mtaa. Hii orle ya deck. Kuna kazini yangu ameingia grade 10.
Ukishasikia jina cousin,
Grade 10.
Bye.
it's about to go down.
Wala si ati. So day fulani kuna my friend tumenunua ni
Lakini before malize hiyo story, huyo umegonga huyo kazini yako, si ndio?
Nilimdanganya na nini? Nyama choma.
Ati ni boy, ni boy, ni ka boy, ni ka boy.
Ni cousin. Akwapi Katelo? Akwapi Katelo?
Wala ni ka
Ah, Katelo leo
Katelo, kuna simu tu
boy.
hajakuwa hapa.
yako hapa.
But talking of campus ni tulishinda tukiambiwa kuna wasichana mbele.
Kuna wasichana soma wapi?
Hakuna wasichana tunaona hapa. Kuna wasichana hapa.
Unaona, sasa hivi kuna tulia. Sasa hivi kuna okay, wewe si mori, okay, wewe ni manzi.
Na kamurio wako buda.
But sasa nataka uniambie, boy sasa hivi tuseme kuna ka boy fresher kametokea kana kukatia. Utamkubali?
Z.
Huwezi mkubali.
Zero.
Buda, we are all amateurs. How now?
Ana, but songa songa. Check, umefika second year, third year, fourth year.
Nataka sasa nitafute.
Sasa ndio nataka ume graduate.
For the atakukatia mwenyewe.
Au unaona kama kunitafuta mwenyewe sasa.
Yo, ulikuwa
After mileage imesonga songa msee.
unasikia Njeri anakuja hapa akwambia, "Yo Prince, unajua ulikuwa umenikatia.
Hakika baba.
Aki ulikuwa umenikatia first year."
Kababa, sioni kamali.
Sasa hizo unajua vizuri boys ana receive to help.
Nimetuma na ngoja tu the right time ifike.
Ni mapenzi ya wazazi na mweka hii town guy.
Ni mbaya.
But expect
Lakini imagine it doesn't work like that. I don't think it works like that.
nah, it works like that.
Mimi naona
So nataka kuniambia ushaikatiwa na fourth year ukikuwa fresher.
Mimi si mina hadi sikatio.
Sasa mbona umenamba?
I swear.
Anaweza kosa kukatia.
Hadi kwanza for the year, that year. Manzi anakaa.
Lakini nikuulize.
Walai. Ai girls.
Si kijana umeiva.
Hey bwana.
Unaweza toka campus for the kama una boyfriend?
Fourth year. Huwezi survive.
Wewe uweze fika for.
Si.
Lazima tuna date for survival, lazima tuna date for
Kuna manzi ameoleka juu ya njaa. Juu ya njaa.
Bas.
Amemove in kwa boy. Juu ya njaa.
Ana option.
juu ya njaa.
Juu ya njaa.
Ujui udem, ujui kama udem akona si unaona?
Ana option. Akipiga simu home na madhaka anamwambia wewe nini?
Haiwezi man.
Haiwezi manze.
Sasa tu siniolewe tu.
Emo sasa du.
Sasa si atatumika na huyu boy na
Akapata. Sasa unaona ashapigwa sawa ndio nakuja kumpata after ashatumika.
Inabidi. But sasa hiyo ndio shida ya wasichana. Wasichana wapendi kujitafutia. Juu honestly, if someone was going through all that shit, the first thing unafaa kufikiria si kutafuta mwanaume wa kukufund.
Wana depend.
Utafute mboka.
Exactly.
Kazi.
Anza kuuza earrings, anza kuuza sijui nini, tuuzie ice pop.
Hiyo ndio tunataka hiyo akili.
Hizo ndo brains wasichana wanafaa kuwa nazo.
Eti oh, mimi najilipia bills.
Si ati guys,
Nani alikuwa akulipia?
Eti independent, Miss Independent.
I pay my bills, I pay my We!
Eti ni Miss Independent huko.
Exactly. Na hapo ndo kiburi ya independent lady itaingilia once you have your own money. Mwache kusettle for less, guys. Jua.
Ni kubaya.
Hey, ati the least you can do ni kukubali tu, acha niende nikae na Njoroge. Kae tu hivi na Kevo.
Lakini maisha ya kuolewa
Eti juu ako na nini?
Jua ako na screen ya 55 inch kwa
ni,
55 inch kwa keja.
lakini maisha ya kuoa ni tamu.
ni mbaya.
By the way, acha nikwambie, kuna msee fulani anauzanga samu na demu yake huko chini.
Au si hivyo.
Like ni kujituma tu.
Mi kuna mse fulani sahii naonanga.
Umepata.
Unaona wakiona manzi yake wale kana sema kuna true love ni wase wawili.
Kuna msee unaweza fikia usiachilie. Ukipata demu yako na akili ya biashara.
Wewe kana wewe.
Exactly. Yeah. Mi hadi nashangaanga vile like msupa tu utakaa hivi umetulia ndio like hi, umepigia msee wako wa nini? Situationship. Huyo situationship partner wako unamwambia ati babe, sina supper, nimerealize sina supper, nitumie.
Sasa.
So unatoa wapi hiyo nguvu?
So nasikia utapigia mse akwambie eti sina supper babe, leo sina supper.
Mi usikii kama boy nakwambia kuja tukule kwangu.
Kama si ndio, si ni hivyo.
Kuja tukule kwangu.
Mi kwangu leo niko na shopping. It's okay hivyo.
So unakuja na kupikia na
So nakaa tunapika na wewe ndio utakuwa chakula next.
Bana, kuja nikupikie uende ukalale.
si vile inafaa.
Hapa sasa wewe ndio chakula next.
Wa.
Si mnakula alafu mnakula tu.
Tunakula. Nakula chakula na nakula mpishi.
Alafu tena mnaamkia breakfast tena mnakula.
Na hivyo sasa.
Bas ndiye anaenda kwake. Yenyewe.
Mnaona? Pesa yako ni muhimu, jua.
Alafu msupa wako umetulia hivi alafu unasikia msupa wako anakuambia oh eti babe. Wewe acha.
Kwanza unasema ni ukipatana na Mkisii, ni unakuja sasa. Mnakula, mnakula.
Wewe usiseme Mkisii bana.
Tena mna Netflix and chill, mnakula, mnalala.
Hakunanga Netflix and chill, ni Netflix hapo kwa kuchill Netflix ikishagonga tada, ni hivyo.
Ine kuchill.
Ni hivyo tumeshaenda sisi. Usikii?
Ogopa wasichana. Kuna dem fulani alikuwa anataka majamaa wawili. Si wote wakajipata kwa nyumba the same day. Wakaanza story.
Majamaa.
So wakaanza story, giza ikashika.
Huyu msichana ni mjinga wewe.
Aki msichana alishughulikiwa usiku mzima. Kwa vyombo.
Eti hadi mna cheers msolombo.
Wa.
Cheers.
Eti mko threesome na mori wako mna.
Ndio ile part.
Zitaka. Eti hadi mna cheers msolombo. Cheers buda.
Inatoka mnapatana mikono huko chini mkirudisha. Kwanza mnasalimiana mko huku pia.
Buda huko.
Anamwambia the world is cooked.
Sisi maboy kwetu, sisi maboy kusurvive huku. Si fina, mi M-Pesa yangu inaweza kuwa niko na so. Ai, napigia mori wangu rada huko. Eti niko kejani. Sina kama hivyo. Nafika kwa mori wangu napata ako na unga. M-Pesa si niko na so. Sinatoka hivyo tunaenda tunashika sukuma hapo.
Sukuma ya 10 20.
Ya 10 20 tunarudi tunapika ugali sukuma. As long as mori ushakula, uko fiti.
Sasa wacha niwaambie kitu.
Unajua ni njandi nasemanga sisi mamori.
Na this is the life yenye wasichana wanakuanga na kiburi kwao. Na if ladies actually lived like boys, wangekuwa wanaishi vizuri.
A unit.
Like unatafuta tu mori, unajua mi niko na unga, we una.
Una.
We uko na pesa, nunua sukuma, kuja tupike ugali na unga yangu, tu refill gas moja, tupikange place moja.
Mimi sina. Wewe nunua sukuma. Si ndio, anonga.
Sasa wasichana they want
Extra.
ladies, ladies, it's high time unashukisha hiyo kiburi, it's high time unajua this life ni kwa muda tu.
Niliishi. Tunapendea wanaume ni naweza kula kwa huyu jamaa wiki mzima na hata
Na
Bana,
complain.
hata sikia vibaya,
utateta.
Hii ndio unit ya wavulana.
Manze.
hata anza ma attitudes sijui.
Yeah.
Manze, we manze, acha manze akule kwako siku mbili.
Buda ukikula kwangu siku mbili na ununui chakula utaenda home.
Na lazima
Hata unafikiri inaisha.
Buda unanitumia
utatoka. But
kitu ya kwanza itaingia kwa hiyo akili ya msichana itakuwa huyu mdema ananitumia vibaya.
Bana.
Buda una wazazi, msupa enda home.
niko na mabeshte mamanzi. Unaona, tuseme huyu manzi beshte yangu, manzi beshte yake amemtembelea. After huyu manzi ashatoka hivi tu. Huyu manzi anaanza kubaronja. Usikie huyu manzi anakuanga hivi, ako hivi.
Bye. Bana, and that is why utapata kama uko na shughuli like si kuna hizi online task.
Hizo online task.
Si mimi nikipata form na kutask pia.
Si ndio?
Yeah.
Hiyo ni kwa Mamorio.
Trust me, hakuna mdem beshte yako atapata form ya dona kwambie.
Hao ni kwa Mamorio.
Hata huwezi jua.
Atakwambia ni God tu.
Oh, utaona tu ameanza kununua kioo kwa nyumba, ameanza kustock nyumba and you're like, Msupa, tell me what's up.
Ni God. Ai.
Ako like, ni God, ni God manze.
Ni God tu.
Ni God manze. Msupa ako na form ya dona haezi kuambia, haezi kuplug
Haezi kuplug.
Kitu napendea maboy ni as long as ilikuwa na wewe chini.
usikie.
Lazima
Lazima
Tutapanda si
tutafika juu na
tutasonga, si ndio?
wote.
wewe.
Lazima
Hivyo.
Wasichana hawajui hiyo.
tutasonga.
Na si, okay, si wote, like most of them hawajui.
Most of, but okay, ni 80%. Mamanzi ni manyoka.
Ni chuki, ile chuki inakuwa ndani hata sijui ni nini.
Ni manyoka. Hiyo chuki, sijui hadi hiyo chuki inatoka wapi?
Nilitumia hiyo jina tena. Exactly. Hataki kuona, hataki kuniona nimekuja na nini, na tote bag mpya.
Unaweza ni message.
Hata tote bag ni ya wanchwani.
Hiyo bana.
Mbona mnakuwa na wivu hivi lakini?
Tote bag ni ya wanchwani. Mimi nitakuuliza plug wako ni nani, utoka like unataka uget keep.
Mbona mjue?
Si wewe ulitengeneza tote bags. Tutafanyia kazi moja tote bag.
Lakini mimi nashukuru tu nilikuwa boy juu
Bana.
At some point by the it sucks to be a lady for that purpose.
ningekuwa dem hata ningejinyonga.
Juu unajua you can't have like real ladies around you. Huwezi pata mse real kabisa, huwezi. Ni ngumu. Na ukipata muweke jua.
Ndio maana tunakuwa na kitu inaitwa bro code.
Zila kitu.
Exactly. Sasa wasichana wananga hiyo. Buda, mi nitakuja na utakuwa na tuseme tu for example niko na bestie. Niko na mtu. Kesi mingi ni za bestie kunigongea.
Best. Na ndio hiyo ndio.
Ndio inafanya.
Hadi si ndio juu mtu wangu ameiva sikatai. Na in fact by them ladies don't keep secrets. Mi nitakuja nikwambie by the way I'm dating.
Usikio mjamaa wangu ako hapa.
Atakuja kwa girl group yake awambie guys by the way niko na one of the sharp boys, you know. Sasa wasichana will work hard to meet this guy.
Huyo jango, amkute huyo jango.
They'll work hard to meet this guy. Na trust me ile siku ataenda kummeet hawatavaa pajamas na shati kubwa.
Lazima tajua.
Watavaa mini skirts na corsets.
Si admin
Wata apply makeup na alafu wako zile za
Ni mbaya.
atafatisha huyo boy.
you know we have to look good for you, wasione ni kama you have friends who don't like. Buda, mi nataka uende umevaa hiyo pajama na uvae bonnet.
Yo bagi, hiyo nini, watoka ukiona kama
Na uvae bonnet.
Ndio maana napenda maboy.
makanika.
Na uoshe hiyo makeup bwana. Ni ya nini unataka kuonesha?
Ba.
Ni ya in fact mbona una meet?
Unadai kubamba nani?
Si wewe ukae tu ukijua niko na mtu.
Lakini mademu nakuwa jealous sana.
Sasa hiyo ndio shida. Hataki kuona nimewekwa vizuri. Pia yeye anataka tafute, anataka aplagiwe mtu wa kumweka
Aya, hata.
Kitu yenye naona ni different kwa maboy juu huyu ni kama ni mori wangu, ni kama ni bro wangu.
vizuri. Exactly.
Siwezi date ex wake.
Wewe toa mkono mbele yangu.
Kwani hutaki ni nini? Okay. Uwezi date siwezi date ex wa huyu, si ndio?
Siwezi date ex wa huyu.
Ni bro code.
But wewe unaweza date ex wa beste yako.
Sasa usisikie. Honestly, this is a real life situation. And bwana, msini judge guys.
Oh yeah, asha experience.
We listen, but we don't judge.
Ni kama ako na experience. Okay.
Msini judge.
Okay, tunakusikiza.
So I was dating this guy.
Okay, ingekuwa sisi ni mademu ungeisikia huko nje. Lakini juu sisi ni wanaume,
Utasikia
Si
trust us.
online.
wako hapa, si watasikia, si mtawaona.
Aya, acha wasikie basi.
Sasa usikie, like I was dating a guy. Actually watu wengi wanamjua ni Msamburu. This guy ako 20, ana turn 24 this year na amesha graduate. So mi najua ni msee ako na nini?
Aki.
Na akili.
Ni msee ana work by the way. Na si mtu nategemea niweke. So I'm like, wa, kidogo kidogo shit happened kwa ako na mtu.
What the fuck?
Buda. Okay, ni sawa umesnitch, ni sawa.
So unataka aje hapo?
We ni snitch. One, ashaniambia muri wako ako na mtu, so kama amekwambia you take a break, take it as a breakup. Si mi niko like okay, we ni mtu mzuri, umeniambia juu unanijali.
Umeniambia.
Si nikaitake hivyo.
Hivyo hivyo sasa.
Tell me why. Conversation day one day two naniambia by the way nakuanga nimekumark.
Nimekukufia, fuck.
Shida yako ni gani boys?
Ai.
Fuck. No.
Si lazima utafute means za kujitetea.
Hapana, ikwangi.
Hiyo ikwange.
Mbona uniharibie ndoa?
Kama nakutaka nitafanya nini? Si lazima.
But hapana buda, hapana.
Usinitake hivyo, that's dangerous.
Wewe ulikuwa unajua.
We kuja tuongee kando, wachana na huyu.
Lakini unajua kila mtu anakuwa na njia yake ya kujitetea.
Awachane na huyu, akuje tuongee kando.
Wewe umejua hapa okay, wewe unajitetea kifi yako. Wewe ulikuwa unajua ni
Lakini
Sasa
manzi
mimi na
sikia.
wangu, ni manzi yangu, ulikuwa unajua ni manzi.
Hamjasikia hii chai, si mtulie niwaambie.
lakini mimi naiona kama ni ukienyeji tu.
Nyamaza, ni mimi naongea.
Nakusikiza mrembo. Okay.
Aya. Sasa Njeri amepigiwa simu, ameambiwa mtu wako uko na mtu. The first thing kitu nilifanya nilienda pale rooftop. Kwa
Ukaenda kulia kwanza.
Anataka kujirusha.
mjijazi. Siwezi jirusha.
Akaenda kulia, akaenda kulia.
Huwezi jirusha juu ya mwanaume?
Najirusha why?
Akaenda kulia kwanza.
Okay, honestly ningejirusha. Lakini I had friends who were like, you know.
Enyewe kumbe hata unaweza penda mtu.
Eti more than friends.
Wa, mimi ni lover girl mbaya. Sinione hivyo. Sasa
Guys, I got the right crush.
Mwenye namdai wa DM.
Sasa tusikie.
Takutumia namba yake.
Mzee sasa unauza.
Ameanza ku like guy,
Wewe kwa nini unamdai?
We.
akisimwache niongee.
Huu ni morio wetu, huu ni morio wetu, wewe unachoma.
Aya, sawa ongea.
Mi msinikatie.
Ah, huyu asikuje kukatia.
Bana.
Bro, unachoma.
Sasa
Sasa tunaita bro code.
Na uko na manzi, wewe kwanza uko na manzi. Ili mimi nimkate sina manzi.
Haya, sawa.
But niko na manzi, niko na manzi.
Twende kazi.
So, simsikie story yangu nimalize mtaongea.
Sijamkataa guys. So boys amekwambia,
Tumeongea day 1, day 2 na umuri wake, like ako zile za mpaka ana check up on me like, "Njeri, how are you?
Kwaje?
How are you holding up?" Niko like, aki ni mbaya.
Ni moto.
Ni mbaya, ni mbaya. Sasa anacheki msupa wangu ako vulnerable sahii inaweza gonga. Like sahii nikimwambia shit.
I can give her a shoulder to
To lean on.
To lean on.
I'd say lean on.
Tell me why. Amenipigia simu on a Wednesday juu nilikuja shule Wednesday date 7.
This history ni ya this nini ya this year.
Hiyo Friday. Si ni ya hii sem.
Fuck.
Sio ni fresher.
Ni Januari. Sema hivyo tena utakula hedi.
Okay, ni first year basi.
Ni first year bado.
Nani, si hiyo story tushamaliza, tushawaambia
Na tunasema hii ni story ya
The
wanajua.
2026.
fact remains when ni fresher. Mbona inauma? Haya,
Sawa.
Hii ni ya 2026 hiyo
tuendelee.
Jakata.
story bana.
Hii ni story ya Jan.
Okay, sawa.
So January date 7 usiku saa 4:30 ndo nimeingia kwa nyumba yangu, ndo hiyo masaa mwanaume wa morio wa mtu wangu ananipigia simu saa 4:30 usiku.
Nakupigia. Mori wa anakushtua.
Ananiambia, "Buda, mliongea na mtu wako?" "Eh." "Mlifanya, tuliagree on a break." Niko like, "Sawa." Sasa mi nimekupigia kuambia hiyo usichukulie kaa break.
Mori wako ni break, ni break up tu.
Chukulia kama break up tu juu wa mtu wako ako na mtu. The next thing you're doing ni mi nili crash out. Sasa niko like, wa, ni mbaya tu hivi, like the least person expected a cheat ni yeye.
So ulijaribu
Sasa susikie, bado chai haijafika. Tumeongea na morio wake day 1, day 2 nimepigia mtu wangu, tumekeleleshana mpaka anataka kuniblock ni juu nimejua amecheat. Shit happened, but it was so chaotic. Sasa mi niko like, okay, ni sawa. Morio wake tumeendelea kuongea, kumbuka sasa we are friends. Juu wewe ulisnitch on my behalf, sasa we ni morio wangu.
Yeah, friends na
Umeniambia unanitaka, umenimark, unataka kukuja weekend.
Ukaambia kumark.
Ashapanga kukuja kutoka Samburu akuje hadi Kutus. Akuje Kutus weekend.
Ngoja, ngoja.
Huyu mtu sijai muona.
Ni nini wanaume wa kutu sawana?
Ana on a first thing. Mori wako alikuwanga ni msee wa Kutus.
Susikie, mwenye na date ni Msamburu, ako Samburu na muri wake pia ako Samburu.
Ni Msamburu. Fuck. So alikuwa anataka atoke Samburu akuja hadi Kutus.
Alikuwa atoke Samburu hadi Kutus for
Ni mechi tu na kuacha.
Wanaume na sisi tukuwe serious.
this broken lady.
Hiyo kitu inaweza kutembeza Kenya mzima.
By the way, kitu inaweza kutembeza Kenya mzima.
Sasa unaona, like I'm like,
Aya, aya.
Alikuwa kama kwa shoulder to cry on.
wa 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 wa, unataka kuja weekend, ni sawa, we kuja.
Mkamu.
Eh? Kumbe this guy analipisha juu mwenye mtu wangu amecheat na yeye ni ex wa huyu morio.
Buda kuna plan zingine.
Oh, anataka
Sasa yeye
Ni
make sure.
amekuja revenge.
revenge. Ni revenge.
Aya.
This is where I got it, like, wa, kumbe unakuja ndo ugonge, ikae ni kama umemgongea pia.
Usha.
Hey.
Akafeel pia.
Trust me honestly, as we speak, watu wawili hawaongei.
Waliharibu bro code. By the way,
Iliisha hivyo.
Bro,
ukivunja bro code ni hivyo.
Ukisha break bro ni hivyo.
ni hivyo sasa tunabonga nani?
Sasa I was like, juu bado naongea na mtu wako, mtu wangu mwenye ako na mtu wake mwingine.
Mtu wako.
He's like, sasa ndo nikaanza kumpea story like what really happened.
What happened?
It was all a misunderstanding. Tell me why huyu kijana ni aliharibu hii side ingine. Alienda kumwambia, "By the way, unajua Njeri pia ako na mtu."
So nikaa alikuwa anadai
Alitukosanisha.
Wakosanisha tu.
kuwakosanisha wote wawili.
Ndo guy. Kumbe kutukosanisha ni juu anajua huu mori ako na crush ya huu msichana na nikienda vizuri, like mi niko na, tuseme tu girl X, huyu msichana, mi ndo X, yeye ndo Y.
Huyu ndo
Mi ndo X, yeye ndo Y. So girl Y na mtu wangu ni marafiki, lakini huu morio anajua mtu wangu amecrushia huu mdemu, so anajua kukienda vizuri hii kitu inaweza kuwa, so acha niharibu ya nje, acha niharibu ya Njeri nibaki na Njeri.
Acha niharibu ya huku, ya huku ibaki.
Lakini pia ungeslack kidogo angepita nayo.
We.
Angeharibu, angepita na wewe.
Si ndio nilikuwa najua. Sa niko like, wa, mimi
Sasa tubonge hapo sasa. Identity since ufike kambo. We ni nani? Uko aje?
Identity shift inakuanga hivi. Identity shift itakuwa the person you were ukikuwa ushago. Juu kila mtu ametoka mushadha, kila mtu kuna mushadha ametoka.
Obvious, kuna ataka kwa nini Nairobi
Yeah.
Na the person, like actually people were living like a life according to the community, kitu watu wa vijiji wanataka.
bado ni moshadha.
Juu utapata kuna msupa haizivaa hivi juu hata akifika pale nje atavalishwa leso.
Hata sio.
Fika ushago lazima uvae vizuri.
Si unaona? Lazima unavaa, hata nyinyi mnajua, hata wewe ukwe dhadia ama ukwe sekondia, ukienda kwenu unavaanga vizuri December, right?
Oh, hiyo inakuanga hivi.
Sasa unaona?
By the time anakuja campus, maisha sasa ni yake. A totally different
Hakuna mtu
Yeye na yeye mwenyewe.
life.
Hakuna mtu anamwangalia.
Hakuna vile utaenda kutafuta pedi ushago. Huwezi. Buda huwezi hata pedi utamblock ukienda nyumbani. Come to campus. Contact nitapewa hapa tu na neighbor.
Story imechange.
Nisikie anaishi hapo chini. Nitatoka niende ninunue hiyo bangi na nikuje nivute na hakuna mtu atajua na hakuna mtu
Uende. Hata nani?
Ni kwako, ni kwako.
atanijudge. Ni kwangu.
Si ndio?
Bas, I have my own life. So the fact that hiyo freedom ya uko nayo ni hii freedom ni yangu, like maisha ni yangu. Sasa hapo ndo watu huchenjia. Hapo ndo shift, transformation yote ina happenianga hapo.
Nikumbuka niliombewanga na wasee wa kanisa before nikamka.
Unaishiwa na power.
Naishiwa na power.
Wachana na mimi nitakwambia kitu ya juzi.
Wa.
Nimeletwa na wazazi Royal Palm. Wameacha wameombea nyumba. Buda nyumba ilikuwa imeombewa to a point that niko like, walai guys, you can't even like, hamwezi smoke huku, zinaweza kosa kushuka.
Usikam na
Buda, maombi iliachwa huku. Msivutie bangi huku ndani. Alafu apatane.
Lakini
Akam sasa kama akuone wewe ni nani sahi.
Mi ni mtoto mzuri.
Ni mbaya.
Trust me, hadi wa leo huwezi vutia bangi kwa nyumba yangu. Mi aki naogopa to a point that mi ni mtoto wa pastor, by the way.
Juu unaweza futa utachizi kwa hapa.
wewe mtoto wa pastor.
Unaweza fuck.
Mi am a pastor's kid.
Hadi mimi kuna best yangu mwenye ni mtoto wa pasi.
We tu.
Hao ndio wabaya.
Acha nibonge kidogo.
Hao ndio wabaya.
Kaka kuna watu wameharibika. Ni watoto wetu wa pasta. Oh. Niko na mwari wangu ni mtoto wa pasta.
Lakini
Ikifika niko wa pombe.
Sasa unajua nini?
Eti slap hadi kwa matako.
Mimi wacha niwaambie ukweli yenye hamjaiambiwa.
Ienda na slap sasa. We.
Personally as a pastor's kid ni eti kuna venye society ina expect mimi niishi.
Ukue.
Exactly.
Hivyo sasa.
Unaona?
Hivyo ndio nataka ukue.
Mimi si mimi pastor, ni wazazi wangu. So I'll have to maintain a pastor's kid life for the sake of my family's reputation.
Ni mbaya.
Una get?
Hiyo sasa. Lakini alafu wewe utakaa maisha yako.
Sasa by the kia nimalize kuongea. The moment napata freedom ya kukua away from pastor's kid life,
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Mtoto wa pasta ni hallelujah.
ni pastor at the end, by the way.
Ni pastoress.
So yuko mwisho utakuwa pastor.
Lakini sasa kuna ile freedom hakupata ya kuexplore what the world can give. That is why mnasemanga wameharibika sana.
Yeah.
Juu huyu mtu akiwa na mzazi kuna vitu hawezi fanya. Time ako peke yake, it's the only opportunity anaweza jaribu kuonja hiyo pombe.
Hapo ndio kuna
By the way, nimeona kitu anamaanisha mimi.
So unaona, like this is why like most of you mnakujanga kuwa judge ni wabaya. Huyo mtu haezi onja hiyo pombe akiwa kwao nyumbani.
Ni vile unajua mimi ni mtoto wa pasta na una expect unataka nikuwe 100% pure.
Exactly. Mna expect tukue holy of holies, tukue sisi ndo malaika.
Utaki nini nini kidogo.
Zi, lakini hapana.
Kila mtu, kila macho iko
Hivyo ndo
Kwanza
kwake.
to honest opinion society na expect tuishi hivyo.
si hadi society.
Juu sikia, sikia, sikia.
Mimi mwenyewe acha kwanza sasa mimi mwenyewe lazima nitakucharge.
Sahii ukinipata, sikia. Sahii unajua mimi ni mtoto wa pasi, si ndio? Tumetoka na wewe mshahara moja.
Si obvious moshadha moja.
Bas, unajua mimi ni mtoto wa pasta. Vile nimeishi home, si unajua vile ninakuanga mtu mzuri.
Najua umetulia.
Tumekuja na wewe campus moja, tupatane na wewe Paris. Utafanya nini? Kitu ya kwanza utasema akina ni mtoto wa pasta. Si utasema hivyo? Mbona umenijudge? Mimi
Wa.
Ni vile unajua mimi naweza kuwa mbaya lakini si sana. Wewe ni mbaya sana. Lakini juu mimi ni mtoto wa pasta,
Amina.
nitaka mimi ndo mbaya sana.
nitakuwa sana juu mimi ni mtoto wa pasta.
Juu wanafikiria that huyu mtu amefunzwa vizuri, amelelewa vizuri, anajua bangi ni mbaya na pombe.
Afai eti afai kufanya hivi.
Mi sijui, sijaionja nikasikia ni mbaya.
Ni mbaya.
Lakini bangi ni mbaya.
Lakini unasikianga babaka akisema hii bangi ni mbaya.
Absence of evidence is not evidence of absence. Lazima watu niliwaambia exploration.
Lazima
Exploration juu ya freedom ndo kitu inaharibu watu hii campus.
Freedom ndio imeharibu.
Hiyo freedom sasa ndio
Exactly, badala utumie hiyo freedom kutafuta pesa.
wewe unaitumianga.
Juu obviously nikiwa nyumbani mimi mamangu by the kuna hii period ya umemaliza high school na uja join campus.
Unaitumianga kwingine.
Hizo miezi
Bas.
Hizo 9 months.
you're like, I don't know what I'll do with this life. It's either utafute usake job utafutange tu do, like
Inakuanga mbaya msee.
Inakuwa refu.
mzazi wangu alikuwa zile za hii nyumba utoki.
Uko hapa tu.
Uko hapa na mimi. Uko hapa na mimi.
Ni kuangalia vitu unafanya.
Exactly. Sasa hiyo point hata huwezi sema ati utaanza biashara juu mzazi ashakataa. Hiyo freedom sinitumie nikuje campus niko na hiyo freedom. Badala nitegemee mzazi, badala nitegemee mbabas, nichukue hiyo freedom ya ku make money and make my life here.
Lakini Jerry, nikuulize, unaweza advise aje watu kama wenye wanakuja wako na akili ya okay, si hata akili.
Sasa kuna msupa mahali fulani shamaliza fourth. Au ni amemaliza fourth juzi juzi. Sasa wana imagine acha nituli. Nikiingia campus.
Hapo sasa ndio niko na freedom. Nitaenda nikani ni kila ile kitu alikuwa nakataza. Unajua, ukiwa home kuna kitu, mama anakwambia sasa we fanyaje, we anyanya hivyo kila mtu ajue hapa ni za tourist.
Unatembea kila place.
Unatembea kila kona. So unatoka hapo, so in short ni kama maisha yako umekazia ukiwa mtaa. So msupa anasema cha kwanza anafike campus basi. Hiyo msupa anafika campus yenyewe anakuwa wa.
Hamjaniambia.
Wala sitaki kudanganya, unaona wengi.
Mi kitu ya kwanza nilijifunza ni kutojudge watu.
No, don't,
Usiwahi judge mtu.
Kwani wewe ndio Mungu?
Juu haujui kwa nini huyu msee amekuwa malaya, hujui kwa nini huyu msee anataka mbaba, juu wewe hujui mara mwisho alituma pesa kutoka kijiji yao.
Hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love.